Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sasa naomba nimlete Masai wa mjini.
Masai bana, nasema mimi Masai, ni kitu najivunia Masai, fahari yangu. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai, naruhusu kushangaa kwa wageni na wenyeji. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai, nadumisha mila ile wengine nilishashindwa. Mimi Masai bana.
DJ, chezea tu hiyo muziki ikate. Chezea tena mashine nisikie hiyo muziki.
Mimi Masai bana, nasema mimi Masai bana, nasema mimi Masai, ni kitu mimi Masai bana, nasema mimi Masai bana, mimi
Safi. Chezea tena, chezea ikate. Chezea tu ikate. Chezea mashine muziki. Safi. Sasa ngoja, ngoja. Ichezee tu mashine ilie vile kwichi kwichi ID.
jivunia
Safi. Wewe jamaa unachezea vizuri mashine. Hebu chezea tena.
Mimi Masai bana, nasema mimi Masai.
Safi, safi. Haya. Utachezea sana, watu bado wengi. Ngoja. Ataingizaje hela bila kuchezea mashine? Ndio kazi yake. Ah, jamani. Mimi naitwa Masai mjini, toto baya kwa mama Zuli, makolombozo mgawani, muti mkavu aichimbwi dawa aka Kungwe Dume. Unasema kungwi gani wa kiume? Njoo. Wanawake wanapenda kutusema sana wanaume. Oh, wanaume mnapenda sana chini. Ni kweli. Na achaje kwa mfano kupenda chini? Lazima nipende chini. Nimekamilika, Mungu amenijalia, ameniumba vizuri. Siwezi kujua kesho yangu. Lazima niwaze chini ninapozikwa. Unajua wenzetu nje wanafuga umbwa, lakini mbwa kule ana jina zuri. Huku unaweza ukapita nyumba ukasikia mtu anaitwa ndani, labda Joni, Joni, ukasimama hivi ukajua anatoka Joni. Unashangaa kambwa bongo hiyo. Lakini uzuri wa hawa mbwa wetu wote wa nje na wa hapa wote wanajua lugha. Mbwa wa nje, kwa mfano umeruka fence unaenda kuiba, ukitua mbwa anakuuliza kizungu. Oh, mbwa analia ho ho. Ukitaka kusogea anakwambia no. No. Unajua kabisa hapa huyu mbwa huyu ataniumiza. Njoo Bongo. Mbwa wa Bongo kwanza waoga. Unaweza ukaruka fence unaanza kuiba, wewe unatua chini, yeye anaruka juu. We, we, we. Ukitaka kumsogelea anasema oho, oho, na anaita kabisa watu huku, huku. Wa Bongo wa moto. Dunia imebadilika. Siku hizi wanyama wameacha kufugwa, wanaimba. Wanaimba sasa hivi wanyama wameacha kufugwa, kukaa msituni hawataki. Kuna mnyama mmoja ameacha kufugwa, sasa hivi anaimba. Na tulivyo na sisi akili zetu wa Bongo tunamfuatilia tu. Siku hizi simu zinaita. Siku hizi simu zinaita. Ameacha kufugwa, anaimba sasa hivi. Kuna huyo mnyama mmoja, yeye ameacha kukaa msituni, anakaa mjini. Lakini shida ya huyu amekuwa mdebwedo. Hivi mtu swala anapita ataanza kukusikiliza. Ule mnyama sasa hivi akae msituni eti anaimba, anakwambia macho yalikuona, moyo kakuchagua. Kwa kaswala na kinyeka na kuangalia tu umalize kuimba umule kichwa babako. Kuna huyo mnyama jamani, ni mkubwa msituni, lakini huyo mnyama wanashirikiana na mbuzi, wote wanakula majani. Ndio maana hata kwenye nyimbo zake ikianza tu lazima usikie sije huyo ujani umekolea. Yule mnyama aliachwa kwa sababu si ndio tunajua.
Uliza. Hivi mimi tu mwembamba hivi na sipigi jimu, kwa pangu inanuka. Je, yule jamaa anashinda gym kila siku alafu anakwambia namficha. Namficha kwa pani. Mama watu akasema aka kufichwa kwa pani kila siku nimechoka. Lakini tembo alipokuwa mjanja nimemkubali, akala na familia nzima ya majani. Tena mwamba alivyo na hasira, kwa sababu sifa ya tembo ni mkonge, akawaonesha na mkonga wake. Na safina, hebu tu kabla sijaenda mnyama mwingine huyu, safina ingekuwa ndo karne hii na hawa wanyama hawa ndo wangekuwa ndo wanaitwa. Ngoja tuje kwa simba. Huyu mnyama ni mkali msituni, ndo mwamba, lakini mjini amekuwa mdogo. Hivi simba akutembea na haka kaswala na kaliko kanamuonea tu. Simba anakuta katulia hivi, kanajipitisha mbele, kanataka kitu yoyote, ye katulia tu. Kale kaswala kanamuonea simba, kanamchekigi hivi, afu kanapita mbele, rakata rakata rakata, kanamcheki, katulia, afu kanapita tena, rekete lekete lekete. Simba katulia tu, kanapita tena, rukutu ruku, njoo pita kwangu, unapita eti na mimi niko rukutu wewe. Safi. Mfuateni. Tunakuja huku nyewe mmekaa. Sasa tena kwa sifa zaidi, kale kamnyama kanamuonea, kana hivi mtu anataka kabisa, anasema kabisa hakuna kulala, hakuna kulala na machweo yatukute. Lenye limetulia tu hivi liko chitaki chitaki. Kichwa babako. Thank you.
Mna vizazi mbwa. Kweli najua ninayo ndogo, sasa tuishike kama unashika sigara kweli hivi, yaani unakashika hivi tu unakafutia kwa ndani, acheni ushenzi basi, ni ushenzi. Tunawavumiliaga tu, mnatufariji it's okay, tuna enjoy, lakini mnatufanyia sio kuba kila bora uendelee kuwafanyia hao wao. Mimi ukinifanyia kuba, yaani nakuchuma na kisu cha mkunjo, you know how you do. Unasema una mpenzi hivi, unatambua kama mpenzi wako anatuambiaga yeye yuko single. Mnashangaa nimependeza. Hii kanivalisha vunja bei wa Sweet Baby. Nimewachanganya. Mimi mwenyewe sielewi, wenyewe mnasubiri kunielewa, kwa break mtasubiri. Yaani mtajichosha. Unajua mnapotaka kufanya maamuzi watoto wa kike mwe mnaangalia. Yaani juzi nimekutana na kadada fulani kameniheshimu, akajajua mimi na mlevi. Kakaniambia kwanza kuna story nyuma ya hapo. Nikawa naelezewa, unajua mimi kichwa changu kuna muda sometime yes sometime no.
Kuna dada ananielezea jinsi alivyobakwa, mimi ndo hisia zilinipanda. Sio akanishika. Yaani anaongea yeye kweli inauma, lakini sasa najikuta mimi najilamba lips na watu kama ndo ningekuwa mimi. Bwana yule dada tukakutana akaniambia, Mr. Tungi, mwenzako Johnson kaniacha. Kanielezea, nikamwambia kwa nini? Basi sielewi hata nimemkosea nini. Kaniacha hata bila sababu, nimempa kila kitu. Hapo kwenye kusema tu nimempa kila kitu, hasira ndo zikaanza kunipanda. Nikamwambia kumbe hivi mtu anajitolea anakupa kila kitu, unamwacha hivi, hivi una akili timamu, unapata choo kweli? Bro, sisi tunakaa Johnson sijui uko wapi? Johnson, wenzio tunahangaika kupewa kila kitu, hatupewi. Kuna muda unaweza kujifanya kama umekosea, kuna kazi huko. Unapata fursa bro, unamwacha mwanamke wa sampo hiyo, unampata wapi? Eti Vunja Bei unampata wapi? Nape achana. Ah, viongozi hao. Unajifanya unalalamika eti wewe na maisha magumu. Una maisha magumu unalala kwenye 5 kwa 6. Kuna watu wana maisha magumu. Mtu anakuta analala kwenye kagodoro kembamba mpaka nafikia tu anaamka saa 9 za usiku kupumzika. Serious. Alafu wadada, naomba nikwambie dadangu, kama umekaa na bwana wako mweupe akicheka mwanya kuba beki, ukizubaa kidogo amecheka sijui vishimo kwenye mashavu. Naomba tu mgeuke kistaarabu, mwambie mambo shogangu. Una sifa hizo, unajiita Juma, ongeza mwana. Mwana haramu. Hii show ya wana, kuna wana mkasi huwa na nini? Show ni ya wana. Kuna kitu nataka niwaambie kabla sijaondoka. You know you. Nimepigiwa simu hapa. Tena naangalia na hizi sijui nitawaambia kitu gani cha maana. Fanyeni mambo yenu, usiku umeenda huu. Katafuteni watoto.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.